Hapa wakati wa msiba wa Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, lakini tunaambiwa kwamba alishakuwepo hapa miaka 30 iliyopita. Kwa hiyo na hii leo tena anakuja sasa kama balozi. Balozi Masilingi atatuambia baadaye kwamba wakati akiwa hapa kipindi hicho cha miaka 30 iliyopita alikuwa akifanya nini hasa. Na mlango unakwenda kufunguliwa sasa ili balozi mteule Donald Wright aweze kutoka, na kama kawaida atapokelewa pale na katibu wa rais Ngusa Samike ambaye ameambatana na katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Brigedia Jenerali Ibuge, na wanazungumza mawili matatu kumtambulisha pale kwa katibu wa rais, na mara baada ya hapo sasa wanaelekea ambapo kuna brass band kwa ajili ya kuweza kupigwa nyimbo za taifa. Bila shaka itaanza wimbo wa taifa wa Marekani na baadaye wimbo wa taifa wa Tanzania. Hebu tusikilize kwanza. Na mtazamaji, ni nyimbo za taifa hizo zimepigwa hivi sasa ama zimeimbwa, wimbo wa taifa wa Marekani na baadaye wimbo wa taifa wa Tanzania, na balozi mteule huyu Dr. Donald Wright ndo anaelekea ndani humo, na kwanza atasaini kitabu cha wageni, na mara baada ya kuweza kusaini kitabu cha wageni, moja kwa moja sasa ataelekezwa alipo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa ajili ya kuweza kukabidhi hati zake za utambulisho. Mtazamaji ambaye unafuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka Ikulu ya Dar es Salaam, niko na Balozi Masilingi hapa tukizungumza mawili matatu kuhusiana na balozi huyu wa Marekani. Dr. Balozi Wilson Masilingi, kuna muda fulani ulipita bila Tanzania kuwa na balozi kamili hapa na yakazungumzwa mengi.
Shukuru sana ndugu yangu.
Leo sasa tunaona tumepata balozi kamili. Hii inaashiria nini?
Ni jambo la kuonyesha kwamba mahusiano kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na taifa rafiki la Marekani hajawahi kutetereka hata siku moja, na serikali inaendesha kwa siri, na hata uteuzi wa mabalozi sisi huwa unaendesha kwa siri. Huwezi kuenda kwa nchi yoyote kama yeye balozi mteule Donald Trump, Donald Wright Alivyoteuliwa na kutumwa na Mheshimiwa Rais Donald Trump, majina yanafanana, rais aliyemtuma Donald Wright na Donald Trump, bila rais wetu mkuu wa nchi, rais na amiri jeshi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumkubali mteule wa rais mwenzake.
Donald Wright, Donald Trump.
Ni michakato mirefu sana na haina muda. Vivyo hivyo hata kutufukuza mkuu wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli akiamua kumkataa Donald Trump kesho, hahitaji kutoa maelezo, anaondoka ndani ya masaa 24. Ndio maana si hatuna mizigo unapokuwa nchi, wala hata hatuna magari. Na vivyo hivyo na mimi Mheshimiwa Rais Donald Trump akitaka kunirudisha kwa mujibu wa sheria za kimataifa, Convention ya Vienna, hawajibiki kutoa maelezo kwa nini amenikataa. Wananiambia tu Mheshimiwa Rais Donald Trump amesema uondoke. Mimi nakuja tu kumueleza Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwamba nimekataliwa.
Niliambiwa niondoke.
Labda yeye ndiye anaweza akaniambia, rafiki yangu kaniambia umefanya 1 2 3 kakufukuza, au akakwambia usiwe na wasiwasi, nenda ukapumzike. Mahusiano yana misingi yake na heshima zake. Kwa hiyo kipindi ambacho Mheshimiwa Rais Donald Trump alipoingia madarakani, ni maamuzi yake ni lini atume balozi. Lakini ishara za mahusiano mazuri mojawapo ni hii, amemtuma na awajibika kutoa maelezo kwetu.
Ndio. Kwamba kwa nini alichelewa na sasa hivi.
Anayejua ni Mheshimiwa Rais mwenzake, Mheshimiwa Rais Magufuli. Kwa sababu mimi niseme kwamba kwa heshima na upendeleo niliopewa kuwa mwakilishi wa rais wangu, Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli huko Marekani na Mexico, ninajua mahusiano yetu yalivyo mazuri sana.
Ndio.
Mimi sitegemei mitandao wala magazeti. Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli na rafiki yake Rais Donald Trump wanawasiliana sana.
Kwa nini unasema rafiki yake?
Ni rafiki yake kwa sababu ametuma sasa. Nyote mnaona urafiki wao, ukitaka kujua watu ni marafiki, huyu ametumwa na barua ya rafiki yake, anamletea rafiki yake barua ya wazi sasa. Ni sasa anamletea kumkabidhi. Na barua hiyo imefungwa, anamkabidhi kumpa. Sasa hivi humo ndani ndio tukio linaloendelea.
Ndio.
Na ujumbe aliyompa ndio anampa sasa rafiki yake.
Na wenyewe ndo wanaojua.
Ndio urafiki sasa. Ndio hii ni jambo la kihistoria, ni kwamba kama singekuwa rafiki yake hatumi mtu. Na maneno ya huo ujumbe mimi niliyopewa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwenda Marekani na Mexico, anamueleza rafiki yake huyo Balozi Wilson Masilingi, nimemteua mimi na muamini, mpokee kama ambavyo ungenipokea mimi na umpe kila msaada ambao ungenipa mimi kama ningekuja.
Ndio.
Ni heshima kubwa sana kwa wale watu ukitumwa umepewa heshima kubwa sana. Lakini katika mahusiano katika nchi mbili zenye mahusiano ya kidiplomasia, ishara yake ni hii.
Ndio.
Lakini ya pili ni kueleze ni mahusiano yaliyopo kati ya nchi na nchi. Sisi na Marekani tuna mashirikiano ya karibu ya kiulinzi, na nimpongeze Mheshimiwa Jenerali Venant Mabeyo, CDF wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, mashujaa wetu, kupitia kwa wasaidizi wake wanaitwa waambata jeshi wanaonisaidia katika kuimarisha mahusiano kati ya nchi zetu mbili kwenye eneo la ulinzi. Tuna mashirikiano ya karibu ya kugawana taarifa za kuwezesha kukabiliana na uhalifu wa kimataifa, madawa ya kulevya, ugaidi na kijeshi na mafunzo ya kijeshi. Wanafundisha vijana wetu mafunzo ya kijeshi. Hiyo sio siri.
Wewe ndo uko jikoni kule Marekani.
Ndio.
Wewe ndo uko kule.
Ndio.
Na mengi yanazungumzwa huku ambako sisi tuko mbali, kwa sababu ni kilomita kadhaa kutoka Marekani mpaka Tanzania hapa.
Ndio.
Na yakaibuka maneno Tanzania na Marekani hawako vizuri. Wewe ni balozi kule.
Ndio.
Unawaambia nini wa Tanzania?
Mimi nataka kuambia Watanzania sasa, wale waliokuwa wanasema mahusiano yetu sio mazuri, sasa hivi nyuso zao wamezifunika wapi? Maana sisi tulikuwa tunasema mahusiano ni mazuri. Ndio maana nikawa naeleza kama watu mna mahusiano mabaya, mnaweza mkashirikiana mambo ya ulinzi, mkagawana taarifa za kiintelijensia, au sio au ni maadui.
Hapana. Sio rahisi.
Lakini kwenye jamii wa Marekani wenyewe wanagombania kuja huku kama Watu wa kujitolea, yani American Peace Corps Volunteers. Wanapenda vijana wa kike na wa kiume, wanapenda kuja huku. Wamerudi kwa sababu ya corona, lakini watarudi baada ya kuona nchi imetulia.
Corona.
Maana unaona hata mimi sijavaa koroboa, koroboa na tumeenda mpaka Lupaso, Masasi, Lupaso, Mtwara, hamna koroboa uwanja wa Taifa.
Barakoa.
Ni kinga zile za kama nilivyo nawishwa hapa, kuondoa wadudu mikononi na tahadhari zote, lakini watarejea tu. Lakini ushahidi mwingine, Mheshimiwa Rais Donald Trump kwa kutambua kwamba hili ni nchi taifa la rafiki na linaloendeshwa kistaarabu na linaendeshwa kwa misingi ya utawala bora, ameongeza muda wa Tanzania kuendelea kwenye utaratibu wa AGOA, ni kifupi cha African Growth Opportunity Act, sheria ya bunge la Marekani ya kusaidia nchi, baadhi ya nchi za Afrika ambazo zinafika vigezo, na kigezo kikubwa ni utawala bora, kuheshimu haki za binadamu, kuendeshwa kistaarabu, ili tuwe
Ndio. Balozi, rudia hapo kwamba hii AGOA ni kipimo chao ni kuangalia zile nchi ambazo zina kiwango kizuri cha utawala bora.
utawala bora.
Yeah.
Ni kwa sababu ufinyu wa muda niishie hapo utawala bora, kwa sababu ni mambo mengi mtambuka. Tunakidhi vigezo vyote na si nchi zote za Afrika zinakidhi. Tumo sisi tangu enzi za Mheshimiwa Mkapa, tuko enzi za Kikwete, sasa tunaendelea, itaisha mwaka 2025.
Imeanza
Na ni maamuzi ya rais kutekeleza sheria ya bunge la Marekani kwamba Tanzania iendelea kwenye fursa za kukuza nchi za Afrika ili tuweze kuuza bidhaa Marekani bila kulipa ushuru. Yaani sisi tunaruhusiwa kupeleka chochote, mazao ya kilimo bila kulipa kodi, na vilivyoainishwa kwenye sheria ya chochote kilichoainishwa kwenye sheria hiyo ya fursa ya kukuza nchi za Afrika, African Growth Opportunity Act.
Marekani.
Kwa hiyo na hiyo ni ushahidi kwamba sisi ni marafiki. Aliyeamua ni rafiki yake. Na wanawasiliana. Unajua walioko kwenye mitandao hawajui kinachoendelea. Na serikali huwa hatujibu kila kitu. Na mimi nisingeweza kuita statement kwamba mahusiano mazuri. Maana mimi mwenyewe ni kielelezo kwa kuendelea kukubalika kule.
Kuwepo kule.
Na wamenipa heshima kubwa sana tangu nilipokuwa Marekani na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kusema niendelee kuwa pale. Likitokea jambo wananiita, natolea ufafanuzi, wanaelewa. Tunapotofautiana tunaheshimiana kutofautiana.
Mawazo.
Na marafiki lazima hamwezi kukosa kutofautiana, lakini kwa misingi ya maadili na historia kuna mambo mnasema hapa tumetofautiana, lakini tutaheshimiana kila mmoja wetu kwa msimamo wake, na wanaheshimu sera yetu kwamba Tanzania, sera yetu ya nje hatufungamani na nchi na upande wowote katika mataifa makubwa. Lakini vile vile wanaelewa kwamba Tanzania huwa hatuchaguliwi adui wala hatuchaguliwi rafiki. Hatuitwi taifa ambalo linachaguliwa adui wa rafiki, na wanatuheshimu kwa hilo, na ushahidi ndio huu.
Okay. Sasa Mheshimiwa Balozi, umezungumza hasa masuala ya kidiplomasia, undugu ule urafiki ulioko baina ya Tanzania na Marekani. Kuna fursa gani sasa ambazo kwa kweli sisi Watanzania tunaweza kunufaika nazo kupitia urafiki wetu na Marekani?
Fursa ya kwanza ni hii ya kutumia sheria ya bunge ya Marekani ya kusaidia nchi za Afrika kuuza bidhaa katika soko la Marekani bila kulipa ushuru. Na fursa ya pili ni shirika la ndege la Tanzania ambalo Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameamua kulifufua kwa ndege za kisasa, tena kwa kushirikiana na Marekani. Na huo ndio ushahidi mwingine. Maana mashirikiano yetu ya kibiashara na Marekani ni ya heshima. Sisi tumenunua ndege mpya kwa keshi, hawatudai. Na ndege hizi ni za teknolojia ambayo ni rafiki kwa mapambano dhidi ya corona. Kwa sababu ndege kama tuliyokuja nayo sisi ya Qatar, si Dreamliner. Kwa hiyo tulivalishwa
Barakoa.
barakoa, kumrazi, barakoa sisi tumezoea kutumia lugha za kigeni, naomba radhi, barakoa njia nzima, kwa sababu mnavuta ndege, kwenye ndege mnavuta hewa ile ile.
Bila shaka. Ile ile.
Lakini kwenye Dreamliner, ndege za Dreamliner kwa sababu za kisasa, amvuti hewa ile ile ya mzunguko ndani. Hewa inatolewa nje chafu, inaingizwa hewa safi. Kwa hiyo wito kwa Air Tanzania na Wizara ya Uchukuzi watumie fursa hii ambapo ndege zinazokwenda Marekani ni Qatar. Jana walikuwa wanasema itaanza KLM, na juzi walikuwa wanasema ingeanza Emirates.
Air Tanzania iruke, kwa sababu inaweza ikaruka moja kwa moja hadi Washington au New York. Na kwa sababu tuna uwanja Terminal 3 ambao una vigezo vyote vya usalama ambavyo Marekani ikifika watasema hamna cha kuuliza. Wakikagua ndege ya Dreamliner wameitengeneza wao. Na kutua na kubeba watu, tunaweza tukaanza kusafirisha watalii moja kwa moja kwa kipindi hiki ambapo hamna ushindani.
Ndio.
Maana ndege zingine, anga zingine zimefungwa, anga ya Tanzania imefunguliwa, na tuna ndege na kiwanja chenye sifa zote za kimataifa.
Zimefungwa bado.
Hiyo ni fursa. Lakini fursa nyingine ni ya dhahabu na almasi na Tanzania. Tuna haya madini ambayo kila mtu duniani ndiye anakimbilia. Kwa uchumi wa dunia kutetereka kutokana na virusi vya corona, watu wengi wanakimbilia kununua dhahabu kama kuhifadhi utajiri wao. Sasa sisi dhahabu wanayokimbilia kununua, sisi tunayo ardhini, tunaweza kuchimba na kusafisha. Sasa fursa ya Tanzania ni kusafisha dhahabu hii na kuiuza kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia BOT, ili utajiri wetu tunaweza tukaubadilisha badala ya kuwa kwenye dola za Kimarekani bilioni 5 ukawa kwenye dhahabu, kwa sababu dhahabu sasa inapanda kila siku thamani yake.
Tuendelee kwa kwenye dhahabu
Yaani kama ile bilioni 5 ya dola za Kimarekani iliyoko kwenye reserve yetu ya Benki Kuu ingekuwa kwenye dhahabu, ingeshakuwa na thamani mara tatu.
mara tatu au mara mbili zaidi.
Kwa hiyo Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli na marais waliomtangulia na hata mheshimiwa tuliyemsindikiza wiki hii kwa heshima zote, Mheshimiwa hayati Benjamin William Mkapa, siku zote kusema tujitegemee, wakifuata nyayo za baba wa taifa na mzee wetu Mzee Mwinyi na Mzee Jakaya Mrisho Kikwete na sasa Mzee Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nchi yetu ni tajiri, si propaganda. Utajiri ni vitu vinajidhihirisha. Madini ambayo ni ya dhahabu, almasi, tanzanite tunayo mengi, lakini uzuri wa nchi kwa ajili ya utalii hatuna mshindani Africa. Hatuna mshindani Africa. Katika dunia tunashindana na Brazil, tunavyoambiwa ni nzuri nchi na sasa ina amani, na kwa uongozi thabiti na makini watu wametulia, pamoja na vita ya corona watu wametulia, watu wanadhibiti ugonjwa hili kwa utulivu, na hivyo watalii wengi nimefuatilia hata kwenye vyombo vya habari. Niwapongeze nyinyi wakuu wetu wa serikali, nyinyi wako ni viongozi wetu hapa, mkishirikiana na wasaidizi wenu na vyombo vya habari vimefanya kazi nzuri. Vyombo vya habari vinastahili pongezi sana, wanavyowatangaza watalii wanapofika nchini, kueleza jinsi wanavyoridhika na maandalizi ya kujikinga na virusi vya corona, na hivyo kuwavutia watalii wengi wapende kuja. Wanapenda kuja lakini hamna ndege. Kwa mfano sisi tulibahatika kupata nafasi mbili za mwisho, mimi na mke wangu. Ndege Qatar ndio inaruka.
Ilikuwa imejaa.
Uwanja wa ndege wa Dallas kama ulivyouacha, maana na wewe na Bohera ulikuwa Marekani mwezi wa 3, hakuna, utafikiri ni vita. Ndege moja kuhudumia, badala ya ndege kama 300 kwa siku kuhudumia ndege moja. Unatembea kwenye maholi hayo peke yako. Liwanja kama ile, unatembea kwenye treni mko wanne, underground train. Yani wako kwenye hali ya kutisha, lakini na wao tunaombea Mwenyezi Mungu hali itulie, waweze kuingia hali ya kawaida.
Kurejea kwenye shughuli zao za kila siku.
Lakini tuombe Mwenyezi Mungu tutumie fursa hii watalii wengi waje, lakini kwenda kupeleka bidhaa zinapokelewa, watu wasiache kupeleka bidhaa kama korosho. Nimeenda nikaona korosho na asante sana.
Na Mheshimiwa Balozi, tutarejea kwako. Sasa hivi kuna mahojiano yanaendelea, tutarejea kwako tena.
Asante sana.
Naam, napata ishara hapa kwamba tunaweza tukaendelea. Na nataka nifahamu Wamarekani wanaizungumziaje Tanzania kutokana na mahusiano mazuri tulionayo baina ya Marekani na Tanzania.
Wa Marekani naye anayosema wanajua Kiswahili. Kwa mfano hata balozi huyu kabla hajaja amepelekwa darasa la Kiswahili. Hawezi kuzungumza Kiswahili kama changu.
Ndio.
Rafiki yangu Balozi Donald Wright, maana sasa hivi ameshakuwa balozi, sio mteule tena, maana mwenyeji wake ameshampokea na mpongeza.
Mheshimiwa Balozi.
Ni kwamba Wamarekani wengi kuanzia kwa balozi mwenyewe wanaisema vizuri nchi yetu. Na Wamarekani unaweza ukashangaa, walio wengi wanashangaa baadhi ya Watanzania kuisema vibaya nchi yao. Wananiambia kwamba hivi kwenu ni nini? Kwa sababu Wamarekani wanaijua nchi, wanaifuatilia. Kwa hiyo hawahitaji kudanganya, hawezi kudanganya na mtu.
Nitarejea kwako. Nitarejea.
Thank you. Okay. How do you see Tanzania after arriving here? I know you've been here for the past 33 years.
Yes, you're absolutely right. I came to Tanzania for the first time 33 years ago, very early in my medical career, as a voluntary physician at a Save the Children hospital. I worked and treated physicians alongside a British physician. And I have to tell you, over that summer, I developed a healthy respect and an admiration for the Tanzanian people. I found them to be warm, to be generous, to be eternally cheerful, and to treat strangers like a member of their family. So it was very exciting for me to return to Tanzania some 32 years, 33 years later as the United States ambassador. And I have to say the reception I've received from the Tanzanian people reflects that same warmness that I experienced 30 years ago.
How do you see this country?
I see this country as I think the United States sees this country as a steady, stable democracy in East Africa, a source of a strong bilateral relationship with the United States, one that we have worked very closely with in the past, and one we hope to continue to work very strongly with moving forward. We want a very strong bilateral relationship with the government and the country of Tanzania.
Thank you so much.
Naam, mtazamaji ambao unafuatilia matangazo haya moja kwa moja, tuko sasa kwenye tukio hili la kupokea hati za utambulisho kutoka kwa mabalozi, na huyu ni Balozi Donald Wright mara baada ya kuweza kukabidhi hati zake za utambulisho anarejea, na mara moja nyimbo za taifa zitapigwa hapa, afu tutarejea kwa ajili ya kuzungumza na Balozi Wilson Masilingi. Nyimbo za taifa kwanza. Na hivi ndivyo wanavyoanza kuondoka hapa Ikulu mara baada ya kuweza kukabidhi hati, na kama unavyoona bendera tayari imekwisha wekwa kwamba sasa ni balozi kamili ambaye anaweza akaendelea na mambo yake ama na shughuli zake za kikazi. Ulikuwa ukizungumza kuhusiana na namna ambavyo Watanzania wanaweza wakalienzi taifa lao wakaacha kulizungumzia vibaya.
Yes. Ndio, ni asante sana ndugu yangu Buloela. Wamarekani wanashangaa sana wanaposikiaga kutokana na sababu za kisiasa wa Tanzania baadhi wachache tu kuisema vibaya nchi yao. Lakini mimi niseme Walio wengi wa Tanzania wanaokaa Marekani na Wamarekani wenye asili ya Tanzania wako Marekani wanafanya kazi nzuri ya kuisema vizuri nchi yao.